Il faut nayebisa bino libela, tokotia libaya.
Uamuzi wa Denis Mukwege kugombea urais nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umepokelewa kwa hisia tofauti kote nchini, huku yeye mwenyewe akisisitiza kuwa anatimiza kile raia walichomuomba kufanya na si kingine bali kuwa mgombea wao kwenye kiti cha urais mwezi Disemba ujao. Baadhi ya raia wanadhani kwamba yeye ndiye anaweza kutoa suluhu kwa matatizo yao.
Nous avons payé la caution, vous avez suivi, nous savons tous
Tulilipa pesa inayohitajika kumdhamini na mimi ni miongoni mwa wale waliochangia, na leo ametutangazia rasmi kuwa amekubali ombi letu. Sote tunajua Mukwege ni nani, maadili yake, jinsi alivyosimamia, na hajasimamia nchi kwa sababu hakuwahi kushikilia nafasi ya kisiasa, lakini jinsi alivyosimamia katika idara yake kama daktari wa wanawake, na nahisi kwamba ana maadili na ni mtu mzuri sana.
qu'il a l'éthique, il a de valeurs. C'est vraiment quelqu'un de bien, nous espérons.
Mukwege ataweza kupostuler ni bien, mais lakini kuku mambo moya hivi atakuwa kufanya ile haitakuwa bien. Ndio kile tunasema hivi, tunaweka tumani ya mingi kwa bantu ba mingi, mais mwisho inakuwa tu ni décevoir. Ndio ya nini? Maisha leo kunguvu, batu be kuna teswa, abikuwa hata vile tulikuwa zamani. Kuya tu hivi ni problème, kufanya hata masomo ya batoto ni problème, mambo yote inakuwa ni nguvu. Ndio kile tunasema hivi, hatutaweza tena kupatia tumaini kwa mtu mwingine.
Ni leo ndipo Daktari Mukwege aliweza kuwasilisha rasmi ombi lake la kuwa mgombea kwenye kiti cha urais katika uchaguzi wa tarehe 20 mwezi Disemba mwaka huu, na hivyo kujiunga miongoni mwa wagombea wa upinzani kama vile Moise Katumbi, Matata Ponyo pamoja na Martin Fayulu. Hata hivyo, bado kitandawili kinasalia bila jibu cha iwapo akiwa rais ataweza kutatua shida la usalama mdogo katika eneo la mashariki mwa Kongo. Byobe Malenga, VOA News, Kinshasa, DRC.